Na mwali gani mwanamichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambaye wewe kwa uzuri kabisa lugha ya Kiswahili imekuwa ni sukari tamu kwenye chai ya asubuhi. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongoni, ninaitwa L7 wa timu ya Sport Bull TZ, kuhakikisha ya kwamba nauletea mabao na mashambulizi ya kutosha kwa dondoo za usajili Tanzania bara. Karibu kwenye wasaa dondoo hizi za usajili Tanzania bara. Na mimi nitakuwa moja kwa moja kuletea yote ambayo yamejiri kwenye tetesi baada ya dili la kiungo Mkongo kuweza kutimia kwenye klabu ya soka ya Yanga. Klabu hiyo iliweka wazi nia kuwasajili kiungo Mzambia Clatous Chama Chama Double C pamoja na Deo Kanda kutoka klabu ya soka ya Simba. Na klabu ya soka ya Simba imesema kwamba wako tayari kuwauzia wachezaji hao kwa klabu ya soka ya Yanga na klabu nyingine yote duniani ambayo ikitamani kupata saini ya wachezaji hayo, kwa sababu wachezaji wao ni kama spare, leo itakuwa timu hii na itakuwa timu hiyo. Kauli hiyo ya klabu ya Simba imetolewa na mtendaji mkuu Senzo Mazingisa ikiwa ni siku chache tu tangu kwa taarifa za Yanga kuonyesha nia kumhitaji kiungo huyo wa Simba Clatous Chama raia wa Zambia pamoja na Deo Kanda raia wa DRC Kongo. Klabu ya soka ya Yanga kupitia wadhamini wao kampuni ya GSM hivi sasa inataka kuingia sokoni kuchukua wachezaji wenye viwango ili kurudisha klabu ya soka ya Yanga kwenye vile levels ambazo zilikuwa zinaonekana. Na inaelezwa kuwa klabu ya AS Setif inayoshiriki ligi kuu ya Algeria imeweka ofa mezani kwa ajili ya kumnasa mshambuliaji wa Yanga Mkongoman David Molinga Falcao ambaye anaongoza kwa magoli hivi sasa Jangwani ifikapo mwishoni mwa msimu huu, huku timu ya Etoile Sportive du Sahel ya Tunisia ikihitaji afanye nayo majaribio kabla ya kuweza kumsajili. Molinga alisajiliwa msimu huu na kocha wa zamani wa Yanga Mwinyi Zahera akiwa kama mchezaji huru akitokea nchini DRC Congo, na mpaka sasa amepachika mabao 8 katika michezo ya ligi kuu bara, ambapo alisaidia Yanga kupata ushindi katika mechi 8 akiwa amehusika moja kwa moja katika kufunga mabao. Na kiungo wa Yanga Mnyarwanda Haruna Niyonzima ameweka bayana mikakati yake kuendelea kubiwa ni klabu ya soka ya Yanga, huku akisema ya kwamba yeye amekwisha kusahau na hana bifu lolote na washabiki wa Yanga licha ya kwamba waliwahi kumchomea jezi yake wakati ameenda kujiunga na mahasimu wao klabu ya soka ya Simba. Haruna Niyonzima amesema kwamba anaipenda Yanga na mapenzi yake yote yapo kwenye klabu ya soka ya Yanga. Yeye kuelekea klabu ya Simba ilikuwa katika kutafuta changamoto mpya za soka. Na klabu ya soka ya Namungo imeweka ngumu kumwachia mshambuliaji wao Lusajo ambaye anawindwa vikali na klabu ya soka ya Yanga ili kuweza kutumikia klabu hiyo majira yajayo ya msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Klabu hiyo imesema kwamba haina mpango wowote wa kumuuza mchezaji yake yeyote ili kuhakikisha kwamba wanakuwa imara zaidi kwenye msimu ujao wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi, jezi nambari 7 mgongo kuletea hizi habari za tetesi za soka za ligi kuu ya soka Tanzania. Usisahau bana, kule klabu ya soka ya Simba iko bado vitani kwa kumsajili mshambuliaji wa klabu ya soka Orlando Pirates ambaye anawindwa vikali kweli kweli kuongeza makali ya ushambuliaji kwenye klabu ya soka ya Simba. Tila wakati mwingine kwa dondoo za soka Tanzania bara.